Mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF linatarajia kuanzisha mashindano mapya ya Africa Super, na ufunguzi wa mashindano hayo utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo nchini Tanzania. Na miongoni mwa vigezo vya kushiriki mashindano hayo ni pamoja na uwezo wa timu kifedha pamoja na idadi ya mashabiki wa timu husika. Kuelekea kwenye mashindano hayo, Nevi TV imekuandalia orodha ya vilabu 10 tajiri zaidi barani Afrika, vilabu 10 vinavyoongoza kwa utajiri barani Afrika. Na taarifa hii ilitolewa siku kadhaa nyuma na shirikisho la mpira wa miguu CAF. Timu ya kwanza kwa utajiri barani Afrika ni kutoka nchini Misri, Al Ahly Sports Club kutoka nchini Misri, iliyoanzishwa Aprili 24, 1907 huko Cairo, Misri, ikiwa inatumia uwanja wa Al Salam Stadium kama uwanja wa nyumbani katika mashindano mbalimbali wanayoshiriki. Timu ya pili kwa utajiri barani Afrika, timu inayoshika nafasi ya pili ni Pyramid FC yenye makao makuu katika mji wa Cairo nchini Misri na ilianzishwa mwaka 2008. Namba 3 ni Raja Club Athletic Blancas au Raja Casablanca Sports Club. Timu hii inapatikana katika mji wa Casablanca nchini Morocco na inatumia uwanja wa Muhammad wa tano kama uwanja wao nyumbani katika mashindano mbalimbali wanayoshiriki. Nafasi ya nne au timu ya nne kwa utajiri barani Afrika ni kutoka nchini Afrika Kusini, Kaizer Chiefs iliyoanzishwa mwaka 1970 Januari 7, na timu hii inapatikana katika mji wa Johannesburg nchini Afrika Kusini na inatumia uwanja wa Moses Mabhida Stadium pamoja na uwanja wa FNB Stadium kama viwanja vyao vya nyumbani katika michezo mbalimbali wanaoshiriki ikiwemo ligi ya ndani pamoja na mashindano yaliyoko chini ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Namba 5 ni klabu pekee kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani na ni klabu ambayo imeshawahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu na ni timu kongwe barani Afrika, ni miongoni mwa timu ambazo zimeshawahi kuingia kwenye historia kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani mashindano makubwa barani Afrika. Klabu hiyo ni TP Mazembe Englebert ya kutokea mji wa Lubumbashi, DR Congo, na ilianzishwa mwaka 1992 na inatumia uwanja wao binafsi, uwanja wa TP Mazembe Stadium au Stade de TP Mazembe. Namba 6 kwa utajiri duniani, yani klabu namba 6 kwa utajiri barani Afrika inashikiliwa na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Ni timu iliyoanzishwa mwaka 1970 Pretoria nchini Afrika Kusini. Timu hii ni miongoni mwa vilabu vikubwa vyenye mwendelezo wa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa barani Afrika kwa miaka ya hivi karibuni, na ni miongoni mwa timu iliyoingia kwenye rekodi ya kuchukua makombe ya klabu bingwa barani Afrika. Klabu hii inamilikiwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, Patrice Motsepe. Namba 7 kwa utajiri barani Afrika ni The Red Devils kutoka Casablanca, Morocco, yani Wydad Athletic Club iliyoanzishwa tarehe 8 Mei 1937, miaka 86 iliyopita, na timu hii inatumia uwanja wa Muhammad wa tano kama uwanja wao nyumbani katika mashindano mbalimbali. Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca Sports Club ni miongoni mwa timu zinazounda dabi kubwa ya nchini Morocco, zote zikiwa zinatokea kwenye mji mmoja wa Casablanca nchini Morocco. Namba 8 kwa utajiri barani Afrika ni timu pekee kutoka taifa la Tunisia, Esperance de Tunis kutoka mji wa Tunis, Tunisia, na ilianzishwa Januari 15, 1919 ikiwa inatumia uwanja wa Hamadi Agrebi Stadium kama uwanja wa nyumbani katika mashindano mbalimbali wanaoshiriki. Timu hii ni timu pekee kutokea taifa la Tunisia iliyopo katika orodha hii. Namba 9 inashikiliwa na wapinzani wakubwa wa Al Ahly, ni timu inayotoka kwenye mji mmoja na Al Ahly na ni miongoni mwa timu inayounda dabi kubwa nchini Misri, zote zikiwa zinatokea kwenye mji mmoja wa Cairo, yani The Royal Club Zamalek iliyoanzishwa Januari 5, 1911 katika mji wa Cairo nchini Misri. Zamalek Sports Club inatumia uwanja wa Cairo International Stadium kama uwanja wao wa nyumbani katika mashindano wanayoshiriki. Klabu ya 10 na ya mwisho katika orodha hii ni timu pekee kutokea Afrika Mashariki na kutokea nchi ya taifa la Tanzania, yani Simba Sports Club iliyoanzishwa zaidi ya miaka 80 iliyopita, ikiwa imeanzishwa mwaka 1936 na inapatikana mitaa ya Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wanajulikana kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Timu hii Inatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao nyumbani katika mashindano mbalimbali wanaoshiriki, uwanja huu ukiwa na uwezo wa kubeba zaidi ya mashabiki 60,000. Na uwanja huu ndio utakaotumika kwenye ufunguzi wa mashindano ya Africa Super League yanayotarajiwa kufunguliwa mwezi wa 10 mwaka huu, huku Simba Sports Club wakiwa wenyeji wa mashindano haya katika ufunguzi utakaofanyika mwezi huo hapa nchini Tanzania. Simba Sports Club wanamiliki uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo vilabu 10 tajiri zaidi barani Afrika. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV na kusili wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe.